Uba. Uba, unaenda wapi sasa mpenzi wangu?
Unasemaje? Naendapo nataka niendelee kukaa hapo kufanya nini?
Hasa kwa nini vitu vya kukaa, kuongea, kukaa chini, kutulia, kuzungumza, kwa nini unafanya hivyo lakini mpenzi wangu?
Kwa mimi naongea nini na wewe unavyofikiria yani?
Hasa mpenzi wangu unaondoka unaenda wapi?
Tena hilo jina la mpenzi lifute. Liondoe kabisa hapo kwenye maongezi yako. Sema vitu vya maana nikusikilize.
Kwani usinivumilie? Kwani usinivumilie, usinisikilize? Mambo yangu hayajakaa sawa sasa hivi. Jaribu kunisikiliza basi mpenzi wangu, mbona uko hivyo lakini?
Uvumilivu wangu umefika mwisho, nimechoka, siwezi kwa kweli. Hivi wewe ungekuwa ndo mimi ungeweza?
Au kwa sababu unajua mimi nakupenda. Au kwa sababu unajua mimi mdhaifu. Kuna siku mambo yatakaa sawa mpenzi wangu. Kwani unafanya hivyo lakini?
Tangu uniambie hizo siku mambo yatakaa sawa mpaka lini? Miaka mingapi imepita? Mimi mwanamke, sawa? Nahitaji huduma. Kila siku wewe una hela unategemea mimi niishije? Sawa.
Sawa basi jaribu kunijali hata wewe basi. Kwani usinisubirie? Kwani usinivumilie mpenzi? Maisha yangu si unaona? Kwani usinivumilie? Kuna siku mambo yatakaa sawa.
Yaani hayo mapambano yako ambayo hayana mwanzo wala mwisho mimi nimeyachoka kwa kweli. Sijui unanielewa?
Usinifanye hivyo mpenzi wangu.
Wewe usinisogelee.
Uba! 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 Ah! Mama.
Niambie mwanangu.
Come on.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Ah, sijambo mama. Umekucha?
Kumekucha maana nimepitiwa na usingizi.
Ah, mama mimi nataka kutoka.
Unatuachaje sasa mwanangu, maana unaondoka?
Ah. Ah. Mambo mama sio mazuri sana. Lakini kuna kidogo hapa nikupatie. Uangalie kama unaweza kubalance maisha hapo jioni. Ukirudi tutajua tunafanyaje mamangu, si unajua hali yenyewe.
Mwanangu. Mbona hii haitoshi sasa mwanangu?
Ah, sasa mama hapo. Mama, jaribu hiyo kidogo kubalance maisha. Mimi naamini mpaka jioni Mungu ataleta heri. Jioni nitawahi kurudi. Nitarudi na chochote kitu basi.
Sawa. Ngoja nijitahidi kupambana pambana hivyo hivyo mpaka itoshe. Mungu atakusaidia huko uendako.
Sawa mama, mimi naamini baraka zangu zipo kwako. Kwa kila kitu kinaenda, lakini kulingana na baraka zako mimi naendelea kupambana mama. Kwa hiyo endelea kuniombea.
Baraka zangu mimi ziko kwako. Wewe nenda tu mwanangu. Mungu atakusaidia. Kuwa na imani.
Amini.
Na safari njema mwanangu eh.
Aya. Aya mama, asante.
Haya.
Dede. Dede. Vipi damu yangu?
Mwanangu asubuhi nimeamka da.
Kwa mwanangu upo sehemu ya biashara mwanangu, unalala ndugu yangu, afu unaonekana upo kwenye dimbwi la
Karibu mzee. Karibu. Saidia nini?
Shilingi ngapi parachichi?
Maparachichi 500 500.
Sawa. Niwekee mawili hapo.
Ndizi.
Na ndizi shilingi ngapi?
Ndizi moja 200.
Sawa, nifungie na ndizi hapo.
Basi sawa, nikufungie ngapi?
Chukulia zile pale tano.
5. Okay, sawa.
Eh. Eh.
Hivi hapa mzee wangu. 4500.
Hela una wewe.
Okay, asante.
Ah, shukrani.
Karibu tena mzee.
Ah, sawa.
Wewe mbona kama unakuwa kama mtoto? Una tabia mbaya wewe. Tabia mbaya. Wewe bado unasema hakuna mambo mahusiano. Kwani mimi nimemwambia yule bwana namtaka.
Hapo hapo. Mmetoka hapa tangu saa 2 ya asubuhi mpaka saizi saa 8. Ndio saizi mnarudi?
Mama, kulikuwa kuna foleni.
Foleni ipi? Yaani unaongea kabisa kulikuwa kuna foleni. Foleni hapa kuna visima vilivyojaa vyote, kuna foleni hapa. Kome tabia yenu ya kuendaga kisimani kukaa muda wote. Mmenielewa?
Tusamehe mama.
Nyi washezi nyi watoto eh. Hapo msinichanganye mimi sasa hivi. Mimi hapa tupo mwenyewe nishavurugwa.
Ndiyo.
Nitakuja kuwapiga. Haraka sana, kila mtu angalie shughuli yake ya kufanya. Wewe na wewe mwanaalamu. Kila mmoja akashike kazi yake ya kufanya sasa hivi. Tena kwa haraka. Mimi naondoka ndani. Nikitoka hapa kila mtu nimkute kwenye sehemu yake ya kufanya kazi. Nimesemaje? Mkitumwa kisimani fasta mnarudi hapa. Msinichanganye, mmesikia nyi watoto?
Sawa mama.
Ah, mimi naondoka zangu ndani. Endeleeni na shughuli zenu. Naondoka.
Baba. Baba.
Gedeso, sikiliza, mimi baba yako nina muda mfupi sana wa kuishi.
Nataka nikupe maagizo. Wewe ni mtoto wa kiume, sawa?
Ndio, ndio.
Wewe ni mtoto wa kiume, una jukumu la kuangalia dada zako, uwatunze, usiwe na tamaa ya mafanikio. Babako kama sio leo basi
Usiseme hivyo baba, usiseme hivyo. Pole, pole, pole mzee, pole, pole, pole.
baba yako nadhani
Pole, pole, pole mzee, pole.
kama sio leo basi sikia, watunze wadogo zako. Wewe ndio kichwa cha familia.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa mzee, nakuelewa.
Oh. Edison, nilete maji.
Maji. Unataka maji mzee? Baba. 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 Baba, baba umeniacha. Baba. Baba. Baba.
Mume wangu.
Baba.
Mume wangu jamani. Mume wangu.
Baba.
Mume wangu.
Baba. Baba.
Amka mume wangu. Mume wangu.
Basi.
Amka mume wangu.
Baba.
Basi. Basi.
Amka mume wangu.
Kaka, mnamtaka babangu kaka.
Basi.
Mume wangu.
Basi. Basi. Basi.
Baba. Wachana nani?
Mume wangu umeniacha mimi.
Baba.
Poleni.
Baba.
Mume wangu. Mume wangu. Umeniacha baba. Umeniachia watoto mume.
Baba.
Mwache, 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 tulia kwanza, mwache.
Siwezi.
Mume wangu.
Baba.
Mume wangu amka mume wangu.
Baba.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Weshuku wewe unataka nini?
Tulia, mimi nimekuja hapa na shida na maji.
Maji tu.
Maji.
Wewe. Nini kinaendelea hapo?
Aliomba maji ya kunywa kaka.
Wewe. Kuna nyumba nyingine zote kaona hapa, si ndio? Hapa ndo tunagawa maji. Wewe unataka maji?
Ndio brother, nikuja kuomba maji.
Unataka maji?
Ndio.
Baridi.
Mimi nilikwambia usione kuja nyumbani cheki mpaka kaka tuishi vibaya. Kaka aliomba tu maji lakini aliomba maji.
Wewe. Nikwambia aje, nikwambia aje. Nikwambia aje. Wewe nikwambia aje? Eh?
Asante, shilingi ngapi?
Na hapo kuna 1500, kuna wabubu kubuku, kuna 2000 makubwa.
Ah.
Samahani. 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 Samahani kidogo. Nilikuwa nina shida kama tunaweza tukaongea.
Ni shida gani?
Kwanza unajua mimi natokea kwenye familia ambayo kidogo maisha yetu sio mazuri sana. Anatokea kwenye familia ambayo maisha yetu kidogo ni magumu. Umeona, naishi na baba yangu na wadogo zangu wawili. Lakini kazi pekee ambayo inatusaidia sisi kupata mlo wa kila siku ni haya matunda na biashara ya kigenge kile pale. Umeona baza? Lakini sasa hivi biashara zimekuwa ngumu, yani hata hela ya kupata msosi kwenda kinywani hamna, mambo yamekuwa magumu. Umeona? Kwa baza, mimi nilikuwa naomba, kwa hiyo ninapokutazama umekuja kama mara moja mara mbili hapa, unaweza ukanisaidia. Nilikuwa naomba unisaidie kama naweza kupata shughuli yoyote kwa namna yoyote ili mimi niweze kupata kipato nikizi maisha kule nyumbani.
Pole sana kijana.
Asante paza.
Najua hizo ni changamoto za kibinadamu na ni kawaida sana. Ila cha kukusaidia, bwana kupe kiasi kidogo cha pesa kiweze kukusaidia.
Sawa.
Sawa.
Hii yote ya kwangu mimi?
Hiyo chukua.
Ya kwangu?
Yeah. Hiyo pesa itakusaidia.
Asante paza.
Sawa.
Asante.
Alafu na kingine, niandikia namba yako hapo.
Namba ya kwangu mimi.
Namba yako ya simu.
Sawa. Hii hapa basi.
Ah, sawa.
Basi nashukuru sana.
Haina shida. Jina nani?
Jina naitwa Gede.
Gede. Ah, sawa.
Gede Trans.
Basi sawa, nitakutafuta.
Basi sawa baza.
Ah, sawa.
Kila heri baza. Haya.
Tulia na wewe. Yaani kila nikija kwenu pale brother yako ananitimua.
Nakosa hata uhuru na wewe. Unanyanyasa kinoma yani wewe na kakaako.
Sasa Shuku, unajua kuwa mimi mwanafunzi.
Wewe mwanafunzi ndio, lakini simbakiza miezi mitatu tu na wewe unamaliza shule.
Miezi mitatu.
Ndio.
Mimi mwenzako namuogopa kaka, afu kakangu mkali.
Ah. Alafu kaka yako yule sio kumuogopa, ni mshamba naye vile vile. Wewe umekuwa saizi anatubania bania, anatubania bania, mimi sipendi bana. Alafu mimi mwenyewe simuogopi yule, sema ni vile tu namheshimu kwa sababu yako. Mimi sasa mimi kukimbia kimbia vile napenda. Sasa unashtuka nini? Vipi, mbona unijibu sasa? Ongea basi, mbona upo kimya mama mtu? Uliamia hapo hapo ndo unapokuja kuzingua. Kwa hapa mimi nimekuita ile kaa hivi tukaa hivi tuwe kimya hivi, si ndio? Eh? Eh. Ushakuwa bubu. Usinifanyie hivyo basi, tulia da. Sasa kulikuwa na haja gani ya kuja kama hali yenyewe ndio hiyo? Eti. Unaona
Wewe nilikwambiaje?
amna
Nilikwambiaje? Wewe nilikwambiaje? Eh?
brother, samehe brother.
Eh? Unakumbuka siku nilikuta nyumbani? Eh? Wewe hujui kama mwanafunzi?
Samehe brother.
Hujui kama mdogo anasoma? Hujui?
Najua
Eh, kwa unataka kuniharibia mdogo wangu? Si ndio?
amna.
Eh? Naongea na wewe hujui, umesikia? Usiniletee itikadi za kifala nitakupasua. Umesikia? Wewe hujui kama mwanafunzi, hujui kama mwanafunzi. Potea. Potea. Eh, wewe nilikwambiaje? Wewe nilikwambiaje?
Aha brother.
Nisiwe na mpenzi.
Nilikwambiaje? Wewe nipiga makelele, kwanza piga makelele na wewe, mara piga makelele wewe. Nyumbani kwanza leo ndo utaenda kueleza. Utaenda kueleza twende.
Ah, yeah. Najuta mama, najua maisha ndiyo shida, imenifanya nilie kimya. Oh, najuta tena, najuta sana moyoni, wadogo zangu wame.
Sawa, sorry bwana.
Wangu kubwa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gede Trans.
Nani?
Gede Trans.
Nani?
Gede Trans.
Ah. Gidi?
Gede Trans.
Ah, Gede Trans.
Ndio.
Sawa. Mimi naitwa Nicolaus.
Ah, niko na
Karibu kijana.
Asante brother.
Mimi naitwa Nicolaus. Uliniambia una matatizo na ulinielezea ukaniambia una shida. Hivi ni shida gani ambayo inakusumbua?
Ni kweli brother. Nilikwambia nina matatizo. Nimekuona mara kadhaa pale gengeni kwangu. Na kila nikikutazama naona kama ni mtu ambaye ataweza kunisaidia matatizo yangu. Brother, katika familia ya Mzee Trans tumezaliwa watoto watatu. Niko mimi na dada zangu wawili. Lakini baada ya baba yangu kufariki, majukumu yote ya familia niliyabeba mimi, tena nikiwa na umri mdogo sana. Namna maisha yetu yanavyoendeshwa pale nyumbani, mimi ndo mtu pekee ambaye naendesha maisha pale nyumbani. Mama yangu hana uwezo wa kuendesha maisha, na biashara ambayo inatumika kuendesha maisha yetu ni ile biashara ya genge pale. Lakini maisha yamekuwa magumu vibaya mno, na hakuna msaada, hakuna mtu wa kutusaidia.
Isipokuwa mimi ndo nasimama kupigania familia yangu. Brother, niko hapa. Nahitaji kitu kimoja tu, nisaidie. Unisaidie kitu hiki kimoja tu, kama itawezekana. Mimi nahitaji kushika pesa. Nahitaji kushika pesa.
Pole sana kijana. Najua una changamoto nyingi sana. Najua una changamoto nyingi sana. Na kama una changamoto, mimi uwezekano wa kukusaidia wewe ninao.
Tashukuru brother, tashukuru sana.
Sawa. Lakini huo uwezekano ambao mimi ninao kukusaidia wewe sio mimi. Yupo mtu ambaye anaweza kukusaidia wewe ila kupitia mimi hapa. Je, swali, una moyo?
Brother, nina moyo. Nina moyo. Nina moyo. Niko tayari kufanya kitu chochote kuhakikisha kwamba familia yangu, familia yangu, familia yangu inakuwa katika mazingira mazuri. Niko tayari kufanya chochote.
Pesa inapatikana kwa njia nyingi sana. Unanielewa?
Ndio.
Mpaka nakuuliza una moyo kwa sababu najua uwezekano wa kupata wewe pesa upo. Je, una uhimili wa kustahimili kile ambacho kinatakiwa kukifanya ili upate pesa?
Sawa
Sawa. Kuna bibi mmoja ambaye amenisaidia mimi. Yupo Tanga, sehemu moja inaitwa Duga, wilaya ya Mkinga, ndani ndani, kijiji kinaitwa Totoovu. Yule bibi ndio anapatikana pale. Na yule bibi anaweza kutatua matatizo yako yote endapo hautotoka nje ya masharti anayohitaji yeye. Ndio maana nikakuuliza, utakuwa upo tayari na una moyo? Kijana, kuitikia ni rahisi, ila utendaji ni mgumu.
brother, no. Ninachohitaji mimi brother, nahitaji pesa. Sihitaji kitu kingine. Ninachokitaka ni pesa. Kama unaweza kunisaidia kupata pesa, nisaidie nipate pesa kwa sababu nahitaji pesa.
Sawa. Nakusaidia. Kesho tunaanza safari ya kwenda huko.
Sawa.
Nitakupa location ni wapi tukutane, uweze kwenda na niweze kukusaidia kitu unachokihitaji.
Brother, mimi nina moyo. Nina moyo wa kufanya hivyo.
Wananiuliza kaenda mamangu wapi?
Sawa, tumekuelewa brother.
Sawa.
Tutashukuru.
Sawa.
Asante. Umeleta hapa sasa hivi kuna tuna kama dakika 20. Mbona sasa mganga mwenyewe hayupo hapa?
Yaani huyu acheze mbali. Wewe niamini, huyu atakuwepo maeneo haya haya. Maana atafika muda sio mrefu.
Sasa nikuamini nini brother, muda wote mpaka sasa hivi mganga mwenyewe hajatokea ndugu yangu.
Wewe subiri. Wewe subiri, anakuja.
Kweli yupo uhakika?
Tulia. Subiri basi.
Yeah. Karibuni vijana.
Asante sana.
Asante.
Salama. Za mtokako. Karibuni sana za huko mtokako.
Tunashukuru Mungu. Huko ni salama na pia kama si salama. Mimi unanifahamu. Mimi ni kijana ambaye umenisaidia.
Awe nishakuzoea kijana, maana sio mara yako ya kwanza hapa, sio mgeni na mimi.
Ni kweli.
Karibu, karibuni.
Asante. Bana, kuna huyu kijana. Huyu kijana amenielezea matatizo yake mengi, lakini nikaona suluhisho lake ni kumleta hapa kwako, maana wewe ndio tiba yake.
Maisha unajuaga sina kazi mbovu. Kazi zangu mimi zimenyooka hivi. Sipendi maneno mengi, napenda tu vitendo.
Sawa
Unaweza ukatupisha kidogo kijana?
sawa, haina shida.
Sawa. Sawa. Sogea. Karibu sana kijana.
Asante.
Nikusaidie nini kijana wangu?
Mimi nimekuja mama, nina shida kubwa sana. Na tatizo langu kubwa ambalo mimi linanisumbua ni umaskini ambao umekithiri nyumbani kwetu. Mama, nahitaji kushika pesa, nahitaji kuwa tajiri, nahitaji kuwa na mafanikio ili niweze kuendesha maisha nyumbani kwetu. Hivyo tu.
Naomba zungumza kila kitu kimoyomoyo, usiongee mimi nikasikia. Inamia hicho kibuyu, usikiogope. Yaani hao ndo wazee wenyewe, waombie shida zako zote kimoyomoyo, mimi nisisikie. Yeah. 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 Tayari.
Ndio.
Bila shaka unaitwa Gede Francis.
Ndio.
Umesikia matatizo yako ulioeleza wakubwa hapa, wameniambia. Kijana, wewe una matatizo mengi sana. Kwanza kwenu mna maisha magumu sana,
Ndio.
na babako alifariki,
Ndio.
upo wewe na mama yako na wadogo zako,
Ndio, ndio.
na wewe ndo tegemezi pale kwenu.
Ndio.
Umeziona hizi? Hizi zingekuwa zimejifunua, yaani huyu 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 na huyu zingekuwa zimejifunua kama hizi, ingekuwa kidogo angalau, lakini kijana una mtihani sana. Hasa huyu ndo mkubwa amejifunua kwao. Yaani kijana una changamoto nyingi sana, matatizo mengi sana, msipoangalia hata mdogo wako mmoja pale atapotea.
Sasa utanisaidiaje mganga?
Mimi kwangu hizi kazi ni ndogo sana. Je, baada ya mimi kukusaidia wewe utanikumbuka mimi?
Nitakukumbuka.
Vijana mnaongeaga tu afu hamtimizi. Mkishasaidiwa, mkishajipata, mnapotea kabisa, hamuonekani kabisa, mnajisahau kabisa. Nikisema nikupe sharti hapa la kwanza, wewe unaweza ukalimudu
Naweza.
kabisa?
Kabisa naweza.
Ya kuonyesha kitu kidogo tu hapa. Unamwona huyu?
Ndio.
Unamjua huyu?
Hapana.
Sasa nikikwambia huyu mtafune hapa unaweza? Eh? Nikikwambia huyu umtafune unaweza? Mwangalie vizuri. Ushashindwa sharti la kwanza. Basi haina shida, mimi nitakusaidia tu. Nyosha mkono wako. Angalia ninachokifanya. Hii dawa nimekupa kwanza, nataka ujisafishe mikono yako kabla ya vitu vingine ambavyo mimi nitakwambia uvifanye, na kabla hicho unachokitaka, umenielewa? Mimi nimeweka katika mkono mmoja kiganja kimoja, wewe nimekuwekea katika viganja vyote viwili. Umeona hapa katikati, wewe ni papo wazi, ndio maana hata riziki zako kuzipata hazidumu.
Ndio.
Kwa nataka ufanye hivi, alafu unajifuta usoni. Sawa. Niambie unataka nini ili nikusaidie.
Ganga, mimi ninachokitaka, nataka kuwa na maisha mazuri, nataka kuwa na pesa, nataka nishike pesa. Hilo tu,
Hakuna kingine unachokihitaji?
hakuna kingine. Nahitaji pesa, nahitaji mafanikio.
Na ukishazipata hizo pesa
Zitanisaidia mimi kuishi maisha mazuri na familia yangu.
basi haina shida, mimi nitakusaidia, lakini kwenye kukusaidia huko kuna masharti.
Niko tayari.
Mbona umechukua tu kirahisi rahisi kwamba niko tayari? Utayaweza?
Ndio, nitaweza.
Masharti yangu mimi ni magumu sana, lakini kama utayafanikisha kila kitu kitakuwa sawa. Si umemuona yule kijana aliyekuleta? Amefanikisha masharti niliyompa, na ndio maana umemuona yuko vile, ana pesa, ana nyumba, ana gari, chochote anachokitaka yule anafanya, alafu ni mtiifu kwangu. Kwa endapo kama utakuwa kama yeye, hata wewe utafanikiwa zaidi ya yeye. Kwa nikikupa masharti yangu utafanya vizuri kabisa.
Ndio, nitayafanya vizuri.
Sawa, haina shida.
Unashtuka. Mbona unashtuka hivyo? Eh? Unashtuka, unaogopa, afu unataka utajiri. Utauweza kweli kijana?
Ndio nitaweza.
Hiki ni kitu kidogo tu, usiogope. Sasa hiki ulichokiona hapa na haya nitakayo kwenda kukwambia yawe siri yako, usimwambie mtu hata huyu.
Sawa.
Si mama aliyekuzaa, si rafiki yako aliyekuleta hapa. Hii itabaki kuwa siri yako wewe peke yako, na ni siri yako mpaka utakufa. Tumeelewa?
Ndio.
Sasa hii ni kamba. Utakapotoka hapa utahifadhi kwenye mfuko wako vizuri kabisa. Utakaposhuka kwenye gari ukiwa unaelekea kwenu, nyumbani kwenu, utaifungua hapa hivi, utaiweka begani hivi. Tumeelewana? Na usigeuke nyuma, hata ukisikia kitu gani usigeuke nyuma. Yaani wewe ni kunyoosha safari moja kwa moja. Umeona hii kamba ukiifungua inanyoka. Sasa ikinyoka hii na mambo yako yote yatanyoka. Ukikosea umekosea kila kitu. Usije ukanilaumu kwa chochote. Umenisikia? Umenielewa?
Nimekuelewa, ndio. Kuelewa. Kuelewa.
Lete mikono yako. Juu. Hii hapa nimekukabidhi, ni mzigo wako, utaenda nao nyumbani. Toka. Toka. Toka.
Nakesha najiuliza, oh, najuta tena, najuta sana moyoni, wadogo zangu wamelala, machozi yangu yanawafunika. Najuta mama, najua maisha ndiyo hii shida.
Mbona kama una mawazo hivi? Unamwaza nani?
Alokwambia mimi na mawazo nani?
Au ndio unamwaza Shuku?
Kuwa uyaone.
Au ndio unamwaza Shuku? Sijui nasikia unamtaja Shuku, Shuku.
We Gift, ndakuja nikupige wewe utakaje uje uamini.
Soboto.
Shuku wewe unamjua?
Mimi namsikiaga unamtaja saa zingine.
Shuku mmeo.
Sio mmea. Sio mmea bali mchumba.
Nitakuja nikupige wewe Gift, utakuja uje uamini.
Sio mbaya.
Unanitafuta utanipata.
Siongei tena, domo koma.
Na likome kabisa. Hivyo umewahi kupigwa? Yaani nitakuja ni
Kwenye sahani yao ya jino, naona sura yako kijana. Oh, najuta mama, sikukusikiliza sana, maneno yako mepesi yamenigonga kama radi sasa.
Limezama.
Usigeuke nyuma hata ukisikia kitu gani.
Mama, mama, jamani mama. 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 Amka. Mama. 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 Mama, amka.
Nini tena? Nini tena?
Mama, kaka, mama. Mama, mama amekufa. Mama, mama msaidie mama.
Mama. Gede yuko wapi?
Fanyaje?
Mama, mama kaanguka kaka.
Nenda Nenda, nenda, nenda.
Ghafla kaanguka.
Nisamehe mama.
Gede. Vipi rafiki yangu?
Mama nisamehe.
Gede, sikuelewi nini?
Mama usiniache. Okay brother. Mama, mamangu, nisamehe mamangu. Nisamehe mamangu. Ni ugumu tu wa maisha mama. Mama. Mama umeniacha.
Gede.
Mama nisamehe mama. Mama yangu mimi. Mama. Mama, nisamehe mama, nisamehe, nimekosa mimi. Mama, ikuwa zumuni langu mama, ikuwa
Basi Gede. Basi.
Mama.
Basi Gede, basi.
Mama, wote ni ugumu wa maisha mama.
Gede. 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 Haupo sawa na wewe, mimi nakujua vizuri. Yaani kana kwamba kuna kitu kimetokea.
Josephat.
Naam.
Siko sawa.
Ndio.
Unajua wewe ni mtu wangu wa karibu sana.
Yeah.
Na hali ya maisha nyumbani kwetu unaijua vizuri.
Ndio.
Mimi ndio tegemeo kubwa sana. Mimi ndo mtafutaji, mimi ndo mpambanaji pale nyumbani. Na hali ya maisha yetu unaijua. Josephat, hakuna kilichotokea. Mimi mwenyewe nashangaa tu, ni ghafla.
Gede, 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 Gede. Kwanza kabisa pole. Pole kwa msiba ambao umekukuta. Najua hali unayopitia kwa sasa hivi. Hata sura yako tu pia inaonyesha hilo wazi. Nikupe pole rafiki yangu, pole sana.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu akupe nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho unapitia.
Asante sana.
Yeah. Lakini kuna kitu Gede ambacho sikielewi.
Kitu gani?
Gede, tumetoka mbali sana sana sana. Tumefanya vitu vingi mimi na wewe.
Najua hiyo.
Gede, unapokuwa upo tofauti, Gede mimi nakujua. Gede, unapokuwa katika hali yoyote ile, Gede nakujua. Kuna kitu ambacho nakiona Gede kipo kwako, kipo sawa. Na unanificha, hutaki kuniambia. Siku ya tukio mamako anafariki Gede, nilikuwepo. Hatujakaa muda mrefu na kuona Gede unakuja ukiwa mtu ambaye umechanganyikiwa, kana kwamba kuna kitu nyuma ya pazia. Nikakaa kimya, lakini leo nimeona hapana Gede, inatakiwa uniambie nini Tatizo. Nipo serious Gede. Usinifiche kitu. Niambie nini shida? Nijue nakusaidia kipi? Nijue nakusaidiaje Gede? Unajua Gede unanichanganya sana. Unavyoniambia ni ghafla tu afu uelewi. Da. Labda nikuache kwanza. Utakapoamua kuniambia ukweli basi be free. Ni rafiki yangu. Kaa tafakari, utakapoona upo tayari kuniambia basi niambie.
Unajua ilikuwaje?
Na ndo kitu nachotaka kujua kutoka kwako.
Unataka nikwambie ukweli?
Na
Sasa hiki ulichokiona hapa na haya nitakayo kwenda kukwambia yawe siri yako. Usimwambie mtu hata huyu.
Sawa.
Si mama aliyekuzaa, si rafiki yako aliyekuleta hapa. Hii itabaki kuwa siri yako wewe peke yako, na ni siri yako mpaka utakufa. Tumeelewa?
Ndio.
Sasa hii ni kamba. Utakapotoka hapa utahifadhi kwenye mfuko wako vizuri kabisa. Utakaposhuka kwenye gari ukiwa unaelekea kwenu, nyumbani kwenu, utaifungua hapa hivi, utaiweka begani hivi. Tumeelewana? Na usigeuke nyuma, hata ukisikia kitu gani usigeuke nyuma. Yaani wewe ni kunyoosha safari moja kwa moja. Umeona hii kamba ukiifungua inanyoka. Sasa ikinyoka hii na mambo yako yote yatanyoka. Ukikosea umekosea kila kitu. Usije ukanilaumu kwa chochote. Umenisikia? Umenielewa?
Nimekuelewa, ndio. Kuelewa. Kuelewa.
Lete mikono yako. Juu. Hii hapa nimekukabidhi, ni mzigo wako, utaenda nao nyumbani. Toka. Toka.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na niliambiwa kama ni
Gede!
Nilikwambia umevunja masharti.
Gede. We Gede. Gede. Gede, Gede nini Gede? Gede. Ah! Gede. Gede nini? Ah, Gede. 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 Ah, Gede. Tulia.
Abe kaka.
Ah, poleni sana kwa matatizo ambayo yametokea.
Asante.
Na kingine, najua mnapitia katika kipindi kigumu sana. Na sio nyinyi tu. Hata mimi napitia katika kipindi kigumu mno. Nilizoeana sana na ndugu yangu Gede. Tumefanya mengi mno, kila nikikumbuka. Nataka nichukue jukumu zima la rafiki yangu Gede ambaye aliachiwa na baba yake mzazi. Jambo ambalo tunatakiwa kufanya sasa hivi ni moja tu. Ni kuwaombea ndugu zetu huko walipo waweze kulala mahali pema na si kingine. Tulia.
Abe kaka.
Hii ningependa kusema nitalivaa mimi kwa moyo wangu mmoja. Kuanzia leo mimi nioneni kama Gede kaka yenu. Sijui tumeelewana Tulia?
Sawa kaka, tumekuelewa, tunakushukuru.
Na pia msisite. Nafurahi kusikia hivyo Tulia. Nafurahi sana.
Sawa kaka.
Oh. Wadogo zangu, naomba muwe na amani kuanzia leo. Mnanisikia ndugu zangu? Kikubwa ninachohitaji kuona kwenu ni upendo. Nataka kuona mkiwa mnapendana.
Tumeelewana eh?
Ndio.
Tulia, wewe ni mkubwa sasa. Umeelewana vizuri?
Ndio.
Huyu anahitaji uangalizi wako. Sijui umenisikia vizuri?
Nimekuelewa kaka.
Sitaki kusikia malumbano malumbano, maana mlikuwa mna tabia kugombana gombana sana kipindi kile. Sitaki kusikia zile kesi zinaendelea. Sawa?
Sawa kaka.
Tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Basi kuanzia leo hii mimi ni sawasawa na kaka yenu Gede.